Baada ya kauli ama msamaha aliyouomba Majay Majizo kwa niaba ya wasanii huko Instagram mapema ya leo, watu wengi wametoa maoni yao, lakini pia kumekuwa kuna kurushiana maneno baadhi ya watu wengine ambao wanaamini wasanii hawana makosa, lakini pia na wale ambao wanaamini wasanii wana makosa na wao ndio ambao wanatakiwa kutoka hadharani na kuomba radhi. Carry Mastory pamoja na Diva the Bawse ni moja ya watu ambao wanarushiana maneno sana kwenye mitandao ya kijamii kumradhi, na hii ni mara baada ya Diva the Bawse kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na baadhi ya online TV ambazo zinaonyesha ziko ama ziko against na wasanii, ambazo naweza kusema zinasimama na wananchi kwenye kutetea haki. Naweza nikaweka kwa upande huo kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Watu wanataka wasanii watoke waombe radhi, lakini pia baadhi ya watu wanaamini wasanii wenyewe wako sawa. Sasa Diva the Bawse kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti chapisho hili hapa ambalo linasomeka hivi: kuna online media ambazo zimeingiza sana hela kupitia hawa wasanii wetu kwa kuwaongelea na kuwafanyia interview katika platform zao, na wengine wamelipwa sana PR na wakashirikiana, isiwe tu uonevu. Na washangaa sana kuona wanakaa kufurahia maanguko ya wasanii wakati ndio wanaingiza mkate wao kila siku kupitia hawa hawa wasanii wetu. Hamuoni aibu? Kama mnajiweza sana basi acheni kuwapost wala kuwazungumzia, tuone hizo YouTube zenu zitaendaje. Acheni ushabiki mandazi. Sasa sababu iliyofanya Diva the Bawse andike ujumbe huu ni mara baada ya Carry Mastory kusimama upande ambao wananchi wamesimama, upande ambao ama wamesimama upande wa ule ambao wanataka wasanii watoke na waombe radhi. Sasa baada ya ujumbe huo, Carry Mastory mwenyewe alienda akamjibu Diva the Bawse kwa kuandika hivi: Diva, unajua huu ujumbe umenigusa mimi mwenyekiti wa kuwasemea wananchi. Nikwambie tu hawa wasanii ushaona tumemhoji Juma Jux, Ommy Dimpoz, huyu Marioo mwenyewe ni anaringa toka amekuwa mkubwa, wakati alinifuata mwaka 2020 kuniomba support na nikawa namsupport. Alivyokuwa mkubwa interview hataki kutupa kabisa, yani ni wanaringa. Sasa nimemsupport sana na nimemsupport sana Harmonize. Mlishawahi kuona Carry Mastory ina interview na Harmonize? Hivyo ndio wasanii wakubwa walivyo, ndio maana tunadili na Mama Share misamba na maisha yanaendelea, tunapiga kazi. Hivyo ndivyo ambavyo Carry Mastory alivyomjibu Diva the Bawse kufuatia kauli yake hiyo kuwa nyie ndio watu wa media ama online TV mnanufaika na wasanii, lakini nawashangaa kuona mnawazungumzia vibaya. Lakini Diva the Bawse hakuishia hapo. Baada ya ujumbe huo akaenda akaposti screenshot hii ambayo unaiona akiwa anataka kupostiwa tangazo lake na Carry Mastory, na Carry Mastory akamwambia utanilipa shilingi 50,000, kitu ambacho Diva the Bawse mwenyewe akasema hapana. Kupitia hizo chati akamwambia nifanyie kwa shilingi 30,000, kitu ambacho Carry Mastory alikubali na akamfanyia kwa hiyo shilingi 30,000. Sasa kupitia huu ujumbe Diva the Bawse baada ya kuposti hiyo chat na pembeni akaweka picha Carry Mastory, akaandika ujumbe mrefu sana. Akaanza kwa kusema acha unafiki, nishakulipa sana, unapandisha posti trustfully, nimekulipa na wasanii wanakulipa sana, usitake nikuanike mimi hapa. Carry Mastory unapokea hela za wasanii kibao, posti zote zinalipwa na hasa kwa siku 30,000 au 50,000 kwa wasanii, kwa mwezi una shilingi ngapi? Bado YouTube na content zako za kuchafua wenzio unaingiza hela. Yani na list ya wasanii wanaokulipa uwaposti. Yani in this game kaa kimya, sababu wewe mwenyewe unafaidika sana na hela za wasanii tena sana. Kaa kwa ufupi wa Tanzania, huyu haposti for free. Hata kampeni ya kukandamiza wasanii mwenzenu kalipwa, anafaidika sana. At least anaanza kufungua, anaanza fumbua macho. Kila post mnaona katika peji yake zinalipwa. Hasa hesabu kwa mwaka anaingiza shilingi ngapi? Maana kwa siku 30,000 pekee, kwa siku 365 post moja tu kwa mwaka na milioni 10 na kila kitu. Hasa hesabu peji yake, afu matangazo anayoposti kwa mwaka ni shilingi ngapi? Alafu wananchi jiongezeni sana, kuna watu wanafaidika sana mavita hizi, alafu wewe una comment unajimaliza tu bando lako, wakati mwenzenu akiposti vitu anaingiza hela. Nafikiri ushahidi mdogo tu huo na nalisi na DMs na message za wasanii waliomlipa awaposti. Hasa nashangaa why Anakubali kuwaumiza na kuwakandamiza wenzio kwa maslahi binafsi. Mwenzenu huyu kajenga gorofa, kafungua ofisi kwa hela za wasanii, hizi hizi clip kuposti posti na kuendelea. Kwa mwaka hamna hamna anaingiza milioni 100 huyu kisa wasanii. Hivyo ndivyo ambavyo Diva the Bawse ameandika kufuatia kauli ya Carry Mastory, lakini pia Diva anasema Carry Mastory kwa mwaka anaweza kaa anaingiza hata zaidi ya shilingi milioni 100. Bana, mvutano ni mrefu sana kati ya Diva the Bawse pamoja na Carry Mastory. Naamini Diva the Bawse huko alipo, lakini pia Carry Mastory naye sasa hivi anachakacha kichwa, amjibu nini huyu Diva the Bawse. Kiukweli mpaka sasa Carry Mastory amejipa uwenyekiti wa wananchi hususan kwenye kusimamia masuala ya wasanii kuwasamea ama kutowasamea, lakini pia kuna wale ambao Carry Mastory anasema hawa hawakuwa na makosa, lakini pia kuna baadhi yao ambao wao ndio ambao wanatakiwa kufungiwa vioo. Niambie wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, komenti yako ni ipi? Upo upande gani? Lakini pia unadhani ni muda muhafaka kwa wasanii kusamehewa? Tuandikie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2, mpaka baadaye, bye bye.